Bana, fresh fire moto mambo mokide walio tukotoka, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nikiwa kama balozi wa Grant, niko fire, niko moto kakaangu, niko moto kwa kweli.
Zimepigwa ngapi leo?
Pasi leo ilikuwa kumwaiga kwa mara ya kwanza tangu Simba Sports nianze kuhesabu mipasi. Leo tumepiga pasi milioni 1000, pasi milioni 1165. Pasi milioni 1165, pasi za hatari, pasi za kumwaika. Na leo tumepiga pila sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam. Wana Simba leo tumeenjoy, tumefurahi kakaangu sana sana sana. Nikiwa balozi wa Grant nimefurahi sana sana. Unajua unapotoka kwenye safari ndefu, tumetoka Mbeya, Mbeya tukaenda Kigoma, tumerudi Dar es Salaam kwenye uwanja wetu. Na nachowaambia viongozi wangu wa Simba Sports, KMC ni uwanja wetu pendwa. KMC ni uwanja wetu pendwa. Kwa vile ni uwanja wetu wa nyumbani, basi kama kuna uwezekano hata uwanja nayo at least tupake hata rangi nyeupe na nyekundu, kwa sababu ndio uwanja wetu wa nyumbani. Sasa hivyo ile timu ya KMC na Simba Sports, timu gani ambayo ina mashabiki wengi?
Nyama.
Sasa unategemea nini?
Uwanja sio wenu.
Ndio nyumbani. Simba popote tunapokwenda ndio nyumbani. Tumekwenda Mbeya, tumekwenda Kigoma, Simba wengi kuliko wenyeji. Kila tunakokwenda Simba ni wengi kuliko wenyeji. Tanzania hii katika mikoa, Tanzania bara pamoja na visiwani, katika mikoa 31, halmashauri 195, asilimia kubwa katika Watanzania milioni 60, Simba Sports kwenye 40, 55 ndipo tulivyokava. Hilo halina ubishi wala halina mjadala. Kila tunapokwenda sisi tunao. Ili ukitaka kujua na Simba kwengi, safiri tuna timu, utagundua kaka, kila unakokwenda pasi milioni Simba wa Ulaya, pasi milioni Simba wa Ulaya. Watu wana enjoy.
Na Simba mwenyewe anakuheshimisha sasa hivi.
Maneno yangu yale yale, Simba sio kuku na Simba nyati, watu wanakwenda mle mle. Mwaka huu ni mwaka wa ubaya ubwela.
Ah bwana.
Aliye nacho ata si wanasema alio nacho atakuwa nacho zaidi. Safari atakuwa aliyokuwa nacho anapokonywa kabisa.
Anaongezewa.
Ndio ubaya ubwela huo. Ndio ubaya ubwela. Ukimkuta mwenzako anakula wali pale, unampokonya wali unampa mchanga. Huo ndio ubaya ubwela. Imefika nyakati, nafikiri juzi kati ulisikia watu yule kiongozi yule si Simba, kiongozi yule Simba, bado hawajachema. Bado hawajachema na maji wataitamma muda si mrefu. Hiyo ndo Simba Blaza, hiyo ndo Simba Blaza ile. Tunapita tukilinga, tunapita kama tukijidai kakaangu. Tuna enjoy, tuna fly, tuko vizuri, tuko fire moto, tuko moto kweli kweli, wana Simba wote. Kaka tuna enjoy, tuna fly.
Pila Fadlu.
Guardiola mwembamba huyo hatari.
Ah bwana.
Leo kwa pira sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam. Kirefu safisha, pendezesha Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Unakisoshisha, unakikata kile kishoti shoti, gaga inakuwa sa pe da.
Umeona Jerry Charles huwa.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Wako watu waliomfananisha na baadhi ya wachezaji wa Afrika Mashariki na Kati.
Sasa useme unafananisha na nani?
Kaka, unajua vitu vingine unatakiwa hata kuumiza kichwa. Nawapongeza sana viongozi wangu. Wameamua kuleta wachezaji kwanza wenye umri mdogo. Kazi na umri. Umri ndio unaotubeba Simba Sports. Wale tulikuwa nao mwaka jana na miaka mitatu iliyopita, kadiri dakika zinavyokwenda walikuwa unaona kabisa tunaomba mpira uishe. Lakini sasa hivi Simba dakika 90 zimefika, watu hatuamini. Na mpaka zipo timu zikifika dakika 96 wazee, Simba hizi dakika kwao nyingi. Hapana, pumzi, kazi na umri. Pumzi, watu wana pumzi kakaangu.
Mimi namaliza mechi naanza kupasha.
Ndio maana yake watu bado mapafu bado yale yana hamu. Kuna zile valve zile za kwenye mioyo ile inakwenda bado watu wana hamu. Yaani kama kuna uwezekano hizi dakika 90 Simba Sports tungekuwa tunaongezewa katika mechi zetu, hasa katika uwanja wa KMC hapa nyumbani, ziwe at least basi dakika hata 150, sio 90, dakika 150. Timu itakayopata goli moja katika dakika hizo basi ziwe at least ziongezewe hata ziwe goli mbili. Yaani ukifunga goli moja basi iwe goli mbili. Siku ya funga moja ihesabike hatujafunga goli. Tukipiga la pili basi ndio ihesabike goli moja. Ubaya ubwela.
Sasa hivi mko pale.
Hatuna mambo mengi bado, hawaamini macho. Muda si mrefu watasema tunahama ligi. Muda si mrefu watasema tunahama ligi.
Ligi. Tuwape siku ngapi?
Kabla Januari haijafika.
Pasi milioni bwana, pasi milioni.
Kabla Januari haijafika, kabla Januari haijafika. Kabla Januari haijafika utaniambia kakaangu. Mimi nawashukuru sana sana wana Simba, dua zao na sala zao ndio hizi zilizotufikisha hapa. Kama leo wapo jamaa zetu wa Dodoma, alikuwepo kina Juma Katenga, wamekuja kuangalia game, watu wameenjoy, watu wamefurahi. Rafiki yetu Mlisho Transporter wa Kamanga Feri nao alikuwepo hapa. Sasa wale ambao walikuwa wanapiga zao kula, walikuwa wanapiga zao kula huko huko kwa Trump, ndugu yangu Abdi Jamaa wa Atlanta Georgia pamoja na Augusto Kabaraka walikuwa wanapiga kula kumchagua rais wao kati ya Kamala pamoja na Trump. Nao walikuwa leo, amini usiamini, pamoja wanasema Trump ameshinda. Leo akili yao yote Amerika nzima ilikuwa inaangalia Simba anafanya nini.
Ah, bwana.
Watu wamesahau habari za Trump, wanaangalia Simba leo anaenda kupiga pira gani, Simba anafanya nini Afrika Mashariki na Kati.
Simba inafanya nini? Lakini wanasema ukiona mtu akakaa juu pale ujue wao hawajacheza.
Haituhusu. Wala haituhusu.
Kesho anacheza kesho.
Kila mtu ashinde mechi zake. Mi wala sipo, wewe ndio unaongelea habari hiyo. Mimi naongelea Simba yangu kaka.
Ah, bwana. Ah, bwana.
Naongelea Simba yangu kaka, nazeeka na utamu wangu mimi na Simba yangu bwana, nazeeka na utamu wangu.
Umeliona ile goli la Wesu?
Mama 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 mama. Yaani lile goli kama unachukua clip ya aina yoyote ile. Yaani clip. Kwanza una habari sasa hivi serikali za mtaa hamna wenye viti eh?
Eh, bana.
Eh? Sasa wewe kama ndugu yako labda amegombana na wewe ule ugomvi, ile ugomvi watu waelewane. Wewe peleka ile clip tu ya goli. Watu wakiangalia wanacheka, wanakumbatiana, fungua champagne, kata keki, mambo yamekwenda kakaangu.
Yameisha. Awesu yuko nyumbani alafu akaenda kufanya hivi, akaenda kufanya hivi, akaenda kufanya hivi.
Ah, hatari, hatari. Anatema mate kushoto, anatema mate.
Akasema nisamehe.
Wenyewe walijua hawa, ndio maana wakawa wanaleta longolongo, lakini KMC hakutaka kuleta longolongo. Bali tu wakasema huyu akicheza itakuwa hali zofuloali. Ndio hiyo iliyotokea kakaangu.
Watu wakaenda kuomba msamaha.
Ah, enusu kaka. Ainusu kaka. Ainusu kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kama kawaida yangu mzee wa vipasi milioni, sina mambo mengi kivile. Sina mambo mengi kivile. Paka ajengewi banda kakaangu. Paka ajengewi banda.
Mnyama Simba na nguruma.
Ah, kama kawaida ubaya ubwela kakaangu.
Bwana, umemwona Debora lakini?
Ah, Fernandez Mavambo, Alipaguti, mtu mbadi, mtu mbaya, ana vitu vyote. Ah, habari nimezipata. Timu yangu ya London Arsenal nasikia inataka kuonana na Mo, imvute kachaka, impeleke, lakini ndamshauri Mo atuachie Debora kwa sababu Debora Fernandez Mavambo aka Alpaguti ni mtu ambaye anatupa burudani na sisi tuna enjoy, tunafurahi kakaangu.
Mchezaji nao mnalinga nao, mnatamba nao.
Timu tunayo. Hata wale wachambuzi Kanyela Mumo walikuwa wanasema sisi hatuna timu. Wachambuzi Kanyela Mumo walikuwa wanasema Simba hatuna timu. Natakia kila la heri. Waendelee hivyo hivyo kusema Simba hatuna timu, hivyo hivyo.
Nyinyi mnaendelea kukaza mwendo.
Waendelee hivyo hivyo. Simba hatuna timu, Simba hatuna timu, Simba hatuna timu, ndio hivyo hivyo. Itafika hatua wenyewe watasema kama ile hadithi ya sungura ile, sizitaki mbichi hizi. Wenyewe watasema jamani, Simba hii haina nchiba, kila anayekuja yanamkuta. Ah, nimefurahi sana kakangu sana sana sana. Nimeenjoy, nimefurahi sana kakangu. Nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Niko fani, niko moto kwa kweli kaka.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja pamoja tuzalo bajaji ndege tufikishe nyumbani.